Asante sana.
Musyoka.
Asante, asante. Limuru hoye! Limuru hoye! Kina mama wa soko hoye! Murega, Murega ringi. Mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo eh? Basi hawa ni Wakamba na Wakikuyu wote. Ni furaha kufika hapa leo. Tumetoka kanisani na tukaona hatuwezi kutoka Limuru bila kuwatakieni sikukuu njema ya Krismasi na mwaka ujao ambao utakuwa tofauti na mwaka huu. Mwaka huu wa 2024 umeshuhudia mauaji ya vijana wetu wa Gen Z. Imeshuhudia utekwaji nyara ya vijana, hata na vijana wazee kama Peter Mwathi alitekwa nyara akawekwa ndani ya Subaru. Tunakataa maovu yote haya ambayo tumeyaona mwaka wa 2024, na tunaamini kwamba tukiendelea mbele ni lazima nchi hii iwe ni nchi chini ya sheria, kwanza chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu na chini ya sheria, na iwe ni nchi ya heshima, sio nchi ya maeni. Maeni ndio hiyo. Wangapi zao nchi ya uongo? Wangapi anakataa nchi ya uongo? Nataka nione. Kwa hivyo msiwe na shaka, tuamini Mungu. Wengine walikuja hata na jina la kusema wao ni wacha Mungu, lakini matendo yao, hata Biblia inasema ye shall know them by their fruit. Yale mazao yao yanaonyesha kinyume na yale ambao wanaamini, na kuita wengine mapepo na kukasirikia Kenya nzima. Wangapi wanakataa siasa ya hasira? Wangapi wanakataa siasa ya kuitwa mapepo? Kwa hivyo kumekucha, kumekucha, na wananchi wa Kenya wanasema punda amechoka. Nimeona magazeti leo imeandika kwamba Kalonzo ni the last man standing. Wanasema, alafu wanauliza atasimama peke yake, atakuwa namna hiyo bila kusalimu amri ya Ruto mpaka lini? Nataka niwajibu kutoka Limuru, mtanisaidia tuwajibu. Sisi haturudi nyuma, sisi tutahakikisha mwaka wa 2027 ama hawali. Hata Ruto mwenyewe anajua, yeye mwenyewe anajua mpinzani wake sugu, mpinzani, hebu nyamaza kidogo, mpinzani wake sugu ambaye hana chuki, hana uoga, yeye anapenda tu nchi yake. Alitangaza hata ukiwa Homa Bay, kwanza atakutana na Kalonzo kwa debe. Wangapi wako tayari kukutana na Ruto kwa debe? Kwa hivyo hakuna shida bila kuwa na tume inayosimamia uchaguzi wa kura. Hatuwezi kusema tuko na nchi ya demokrasia. Kwa hivyo tumempa muda mpaka March mwakani. Kama hakuna IEBC, nitaambia kijana Mbiu hapa na kina Mwathi warudi, turudi mitaani tuwafukuze hata watoke mapema, kwa sababu watakuwa ikimaanisha hawataki, maana watakuwa wakisema hawataki nchi ya demokrasia. Kama hawataki nchi ya demokrasia, basi wanataka nchi watolewe na wananchi wenyewe. Na pia ni jambo la kusikitisha kusema ati kabla upatiwe kitambulisho unalipa pesa. Tunasema tukiwa Limuru, Kibaki na sisi tulisema kitambulisho yako ndio haki yako ya kuzaliwa Kenya na huwezi kulipishwa. Wangapi wanasema lazima tupatiwe ID bila kulipa? Kwa hivyo wasikie, wasikie. Sisi kawaida wakulima wa Kenya wana ng'ombe na mbuzi, si ni kweli? Mmoja wao alisema ati Kalonzo hana ng'ombe, hata ajui kwetu ni wapi, ajui kwetu ni wapi, ajui mimi ajui mimi ni pastoralist. Anasema sina ng'ombe.
Mimi najua mambo ya ng'ombe, na mimi najua kwamba Mungu aliumba ng'ombe ikinyamba vile inavyonyamba, si namna hiyo? Huwezi kumdunga sindano aanze kutoa hati hiyo maneno. Kwanza akitoa ndio anatoa mbolea ile mzuri, ile organic, ama sivyo? Lakini ikiwa ni chanjo tuseme dhidi ya rinderpest ama foot and mouth, hiyo tumezoea ya tujulishwe. Na Ruto mwenyewe anasema yeye ni mwanasayansi, anasema yeye ni mwanasayansi. Sasa yeye alisomea mambo ya miti, hakusomea, na sio ile miti wanang'oa, ile inaitwa botany. Hakusoma mambo ya veterinary. Mimi ni mwanasheria and I don't pretend I know much about those other things. Lakini tunasema there must be openness, kuwe na uwazi katika vile nchi inaendeshwa. Hii ndio katiba ambayo Kibaki na wenzake tulikabidhi wananchi wa Kenya. Chini ya katiba mpya 2010 hakuna mtu anaweza kusema hapa Limuru sio kwako, ama Rift Valley sio kwako, ama Ukambani sio kwako. Mwananchi wa Kenya kutoka Mandera mpaka Mombasa, kutoka Lake Ziwa Turkana mpaka hata Migingo huko katika Ziwa Victoria, ni nchi yako. Kama vile Kenyatta alisema hakuna mtu anaweza kukutunya. Hii ni nchi yako, na uko na haki ya kuishi mahala, uko na haki ya kuishi mahala popote umeamua ni nyumbani kwako. Kwa hivyo ni lazima basi kazi ya serikali ni kuboresha maisha yako, sio kugandamiza mwananchi. Sasa mahakama imetoa taarifa, Justice moja anaitwa Mwita akasema ule muundo wa kulipa karo ya university ni kinyume ya sheria. Mimi wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na ndio tulianzisha Higher Education Loans Board. Gavana sasa hivi wa Baringo, mimi ndio nilimteua kuwa Chief Executive Officer wa Higher Education Loans Board. Sasa mambo gani mabaya? Sasa watoto wengi zaidi ya 300,000 karibu kule hawajui wataenda university na kulipa karo aina gani. Wengi wazazi hawana namna. Hawa wazazi ndio wanatolea ile inaitwa affordable housing levy. Mwenye yote ambaye anatoa analipa mshahara mwisho wa mwezi anatoza ushuru wa upende usipende, na hiyo ushuru wanachukua wanaweka kwa mifuko yao. Tunaongea kama watu wenye experience juu ya mambo haya. Kwa hivyo tunasema kama unapatiwa ardhi ya umma ya serikali, alafu wewe ni contractor unapatiwa na Ruto, alafu unajenga nyumba kwa ardhi ambayo ni ya wananchi. Ukimaliza kujenga hiyo nyumba, normally ungepatia wananchi hizo nyumba bila kuwaitisha kodi. Kwa hivyo ni mali ya wananchi, wanaweza affordable housing, lakini ni mambo ya kunyanyasa wananchi wa Kenya, na Wakenya wanakataa na mali yao. Wangapi wanasema tunakataa na mali yetu? Muliona mimi na wenzangu kina Maanzo, kina Eugene Wamalwa, kina Jeremiah Kioni, kina baba yao, tulienda kwa mahakama tukasema uwanja wetu wa ndege ndio mahali wageni wa Kenya wanapitia. Wengine wanapitia International Airport, wengine wakuja na meli kupitia Mombasa, na kwa hivyo huwezi kubinafsisha uwanja International Airport. Kwanza tukishambuliwa na mataifa mengine, kitu ya kwanza ni kuteka nyara uwanja wa ndege. Kwa hivyo tukasema hiyo haiwezekani. Ruto alikuwa tayari kumpatia mtu anaitwa Adani. Si mnakumbuka mambo ya Adani? Sasa aibu ikaingia kwa Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Marekani kule wakasema huyu mnaita Adani ni mwizi, ni mwishi. Mwizi. Kazi yake ni kuonga watu. Kingei kila kinene. Unasikia hiyo? Kwa hivyo sasa Ruto kusikia hiyo akapatwa na tumbo baridi.
Akakanzo ile mambo ya ndani. Alikuwa ndani ameteka nyara uwanja wetu wa ndege, ameteka nyara hata mawasiliano ya stima, power line transmission, na tunajua kwamba wengi waliongwa hiyo pesa, na waliongwa hiyo pesa na ndani, lazima tutawajua tukisonga mbele. Kwani lazima tuwe na nchi watoto hao wa Gen Z waliuawa kwa sababu wasema tunataka serikali ya uwazi, hatutaki serikali ya wizi mtupu, si ndio? Kwa hivyo mambo haya ndio tukakuja hapa Limuru leo. Limuru, Limuru, kumbukeni hata uongozi wa Kenya unaamuliwa Limuru. Limuru 1, Limuru 2, Limuru 3 ilipofanyika Gen Z revolution ikaingia. Kwa hivyo nyinyi watu wa Limuru sio wachache katika mipangilio ya uongozi wa nchi hii. Na kwa hivyo muwe wajasiri, mwaka ujao muwe na ujasiri mkali zaidi ili kutetea haki zenu. Na sisi kwa upande wetu tutajaribu jinsi tuwezavyo, bila chuki, bila uoga, bila kuogopa yeyote yule. Tunaogopa Mwenyezi Mungu na kutii katiba ya Kenya. Kwa hivyo vijana, mjue ni haki yenu kupata ID. Ukipata ID, chukua kura. Wasipokuwa na IEBC kabla ya March kusonga mbele, tutawaambia haiwezekani. Sasa mtakuwa nyinyi mnasema hamtaki demokrasia Kenya. Alternative ya demokrasia ni anarchy. Kama mnataka anarchy, that is probably what you are quoting. The people of Kenya will say no. Kwa hivyo mimi, wangapi na mimi unanitakia hata mimi sikukuu mzuri? Kwa hivyo tutakieni mema na muwe na mjue mimi nasimamia mambo yale ya amani. Wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa, kumbukeni. Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa, tukapigania, tukapigilia hiyo kisu, Kenya ikawa na amani. Kwa hivyo hatutakubali Kenya iharibike. So vijana wetu Gen Z, we have heard you and we are on your side. Even if they say Kalonzo is the last man standing, I will stand mpaka Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Twende tu na miguu pale, kuna watu watatugojea. Tuthie haria mũico-inĩ, haria thoko-inĩ mũico. Mukaribishe.
Asante.
Asante.
Limuru hoye! Limuru hoye! Batashu hoye! Basi kwa sababu tumefunga njia, ndio nikaitisha microphone niwaonyeshe yule Mheshimiwa Peter Mwathi ameongea pale, si alikuwa mjumbe wenu? Yule pale anaitwa Kenyatta. Ehe. Alafu tuko na Senator Agnes Kavindu kutoka Machakos. Na Senator Maanzo sijui ako wapi, ni mfupi sana, ako wapi yeye? Na tuna Mara, Senator Mara ako wapi? Asante sana kwa sababu ya kufunga njia ndio sababu. Nataka mnikubali na kijana Kamau Gen Z yako hapa. Ehe. Kwa hivyo wale wengine hawako hapa, hata baba yao amewataja. Nataka niseme kitu ambacho sikuongea pale, na naomba mnisikilize. Vile Deputy President Gachagua alitolewa kwa mamlaka, mimi kama wakili nataka mujue msimamo wangu ni kwamba ilikuwa kinyume ya katiba ya Kenya. Vile walikusanya wajumbe wote wakarealize more than 2/3, wakamtoa Riggy G katika mamlaka kama deputy president. Vivyo hivyo, kama walikuwa na nia safi, wangekuwa mpaka wa sasa wamepatia Kenya tume mpya ya uchaguzi IEBC. Lakini kwa sababu ya nia mbaya, siasa ambazo hazina uzalendo ndani yake, siasa za ubinafsi, wakafanya kinyume cha sheria. Nasema hivi, mwanzoni mwa mwaka najua kwamba Riggy G amefanya appeal kwa mahakama, na tunataka hiyo mahakama ishughulikie appeal hiyo, ndio Wakenya wajue kama haki ilifanyika. Lakini timu ya wana Wiper walisimama na Riggy G.
Katika National Assembly na katika Senate. Sio kwa sababu tuna chuki na mtu yeyote, lakini sisi ni wazingatifu wa sheria ya Kenya, na sisi hatutaki siasa ya imla, siasa ya kuharibu wananchi roho zao. Kwa hivyo huo ndio msimamo wetu kama chama cha Wiper. Tulikuwa tumesema hivyo, tukasema tutapinga, na tulipinga hiyo hatua ya kumtoa mamlakani aliyekuwa deputy president wa Kenya kinyume na katiba. Na mimi naamini kwanza kwanza hiyo ifanyiwe urgently, mambo ya appeal isikilizwe haraka iwezekanavyo. Jambo la public participation, vile walikimbia kila watu wajumbe wakaenda Kenya nzima wakisema watu wamekubali Riggy G atolewe mamlakani. Kama ingekuwa ni hali ya kidemokrasia na hali ya haki, wangesema wale ambao pia Riggy G angekuwa na timu yake ya kukusanya maoni yake. Kwa hivyo lazima kila wakati tuwe nchi ambayo inaamini sheria ya Kenya, ambayo inazingatia katiba. Na ndio mimi nasema huku tukiwatakieni watu wa Limuru sikukuu njema ya Krismasi, pia mwaka mpya ambao utakuwa na mabadiliko hadi hii serikali yenye imla ambayo inatawaliwa kinyume na sheria ije itolewe mamlakani kwa njia ya kidemokrasia. Wangapi wananiunga mkono kwa swala hilo? Kwa hivyo mkiniona nimekuja hapa, sio jambo la kawaida sana. Nilikuja nione nyinyi Limuru. Mambo makubwa Kenya hufanyika Limuru. Limuru 1, Limuru 2, Limuru 3. Hata nimefahamishwa na pasta moja pale Brackenhurst ndipo uhuru wa Kenya ulipatianwa kule. Kwa hivyo muwe na ujasiri. Tunajua sasa hivi kila mtu mfuko wake unafuja. Naona stock iko lakini pesa mfukoni hakuna. Wangapi hawana pesa mfukoni? Sasa anasema kwa hivyo miaka miwili ya Kenya Kwanza wamemaliza Kenya. Tunasema haitakuwa Kenya kuisha, itakuwa ni Kenya kusonga mbele, Kenya ijiokoe. Tunasema ni haki yako kupata kitambulisho kama kijana. Kwa hivyo Mungu abariki sana, na Mungu akipenda mwakani tunarudi. Mnataka turudi? Tukirudi huku utakuwa timu kubwa sana, timu kubwa. Ile timu utaona hapa itakuwa na watu wengi sana. Kina Jeremiah Kioni ako kule tayari, kina Eugene Wamalwa ako kule, na nawatumia salamu zao, mnazipokea? Wangapi wanapokea salamu ya katibu mkuu wa Jubilee Bwana Kioni? Wangapi wanapokea salamu ya Eugene Wamalwa? Wangapi wako tayari kupokea hata salamu ya Riggy G? Mko tayari? Na tutaunda timu moja ya ajabu ambayo itaonyesha kwamba huu ndio mseto ambao utakuja kuokoa Kenya. Mungu abariki sana na muwe na siku njema. Thank you.